Karibu mzee.
Naam.
Kwa nini hii The Return of Champions?
The Return of Champions kwa sababu moja. Hatujacheza Champions League mwaka jana na tumekaa wana Yanga tukisubiri ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo unawarejesha mabingwa katika kombe la kibingwa. Sisi ndio mabingwa wa historia. Sisi ndio mabingwa kwa maana champions of all time wa nchi hii. Kwa hiyo neno champion litasimama siku zote kwa Young Africans hapa Tanzania. Jana nilikuwa kuna mahali naisema na leo nairudia niweke Cassius Clay au Muhammad Ali aliitwa champion siku zote ya maisha yake kwa sababu ndio alikuwa champ of all time wa boxing. Young Africans ndio mabingwa wa muda wote wa Tanzania. Kwa maana hiyo huwezi kuiondoa neno champion linapokuja Yanga. Yaani Yanga na champion ndio pale pale. Ukitaka unaweza kaita Yanga, ukitaka unaita champions. Sababu ndio mabingwa muda wote. Ni kama vile Mohamed Ali. Ukitaka unaweza kumuita Mohamed Ali kwa maana wenyewe namkatiza na muita Ali, au ukitaka champions. The same Yanga. Huwezi kukopesha hoja hiyo. Sasa wahafidhina wanajaribu kusema kwani anakwenda yeye ni bingwa wa Afrika. Mimi nazungumzia kurejea kwa mabingwa wa Afrika kwenye ligi ya mabingwa wa Afrika. Yanga yeye ni bingwa wa muda wote wa Tanzania. Narudia neno, yani Yanga unayo hiari, aidha uitamke Yanga kama Yanga au champion kama Yanga, kwa sababu ndio bingwa wa muda wote, halikwepeki wala halihitaji mjadala mingi. That's it.
Labda mjadala Haji unakuja tu kwa sababu hii ni mara ya pili na kwa timu ya pili unauaminisha umma wa Tanzania kwamba kila timu ambayo unakwenda wao ni machampion wa muda mwingi wa nchi. Hiki tu ndicho ambacho watu wengi kinawaacha njia panda.
Na mimi sijaja hapa kuzungumzia habari za mpinzani wangu au mpinzani wetu. Nipo hapa kuizungumzia Yanga na mechi ya kesho kutwa. Naomba kama kuzungumzia ya nyuma nishazungumza, imeisha. Sasa tu focus kwa kazi ninayofanya sasa. Haitaachwa. Kwanza mimi nilipohama nilijua watu watafanya hizo. Bali mimi sijali, unajua mimi sijali. Hainipunguzii kitu, mradi mimi na focus mbele. Haya mambo ya kufanya marejeo ya nyuma walifanyiwa wanasiasa, itakuwa mimi bwana, mimi ni nani? Wanasiasa wakubwa washafanyiwa marejeo. Tu focus kwenye mechi dhidi ya Rivers. Sitaki kuzungumzia timu ambayo sina shughuli nayo. Naizungumzia Yanga, mabingwa wa muda wote Tanzania. Mtu kama akinipinga anipinge kwa hii. Naona wengine wanasema, oh, umesema kwamba tuna
Tena Manara hapo hapo, unajua kama Kiswahili sijui mimi naelewaje. Mabingwa wa muda wote wakati ligi bado inaendelea, Simba yupo, Mtibwa yupo. Kwa nini usiseme mpaka sasa Yanga ndo anashikilia kijiti cha ubingwa mara nyingi zaidi? Maana Simba akichukua zaidi ile mara 10 zaidi.
Kwa mfano Mtibwa akichukua au wataje, nani ataendelea kuwa bingwa muda wote?
Simba akichukua misimu mitano mfululizo.
Sasa unazungumzia misimu mitano, unazungumzia kitu sasa hivi Karen. Kwa hiyo nianze kusubiria mpaka misimu mitano ndio niseme mabingwa muda wote? Nazungumzia kitu kilichopo. Bingwa wa muda wote nchi hii ni Yanga, na timu yenye makombe mengi zaidi ni Yanga.
Leo hii unaweza ukakiri kwamba uliwahi kuwaongopea mashabiki na wapenzi wa Simba kwa kuwaambia kwamba Simba ndio mabingwa mara nyingi wa nchi.
Narudia, sitaki kuzungumzia habari ya timu nyingine yoyote wala kulitamka hilo neno sitaki. Katika kinywa hiki haliwezi kutamka hilo neno hata ukililazimisha vipi. Nazungumzia kwa statistics, sizungumzii kwa porojo.
Ila Haji.
Ngoja nikwambie,
Kwa porojo, hazikuwa statistics.
subiri nikwambie, nazungumzia statistics. Inawezekana hapa nilikuwa nimelewa, huwezi kujua.
Tena katika statistics hizo Oscar, hii hapa ninayo hii, tuitazame hii. Tanzania Premier League ya Yanga 27, Simba 22, ile AFC Azam Sports Federation ya Simba 3 Yanga 1, kombe la Ngao ya Jamii Simba 6 Yanga 5, Mapinduzi Yanga 3 Simba 2, Kagame Simba 6 Yanga 5, Muungano Simba 5 Yanga 6, na Tusker ile ama Edex pia wakati ule Yanga 2 Simba 4, Mtani Jembe Simba 2 Yanga 0. Jumla yake Yanga na 48 Simba 51.
Aishia hapo. Maestro sogea. Maana angalau yeye kidogo analingana na mimi katika baadhi ya mambo.
Sawa.
Hapo mmehesabu mpaka mabonanza, si ndio?
Ngoja na mimi hesabu. Imehesabika hapo, kuna mabonanza mengi hapo, matamasha.
Kuna bonanza kama lipi?
Usinidubanishe na Rwanda mabano. Wewe au nisumetaje hapo, umetaja si manini manini, mtani nini, mtani kuku, mtani si nimesema.
Ndio.
Na mimi ngoja tuende kwenye mabonanza ambayo tukoandika. Unaikumbuka ACC Cup?
Yeah.
Maestro anaikumbuka.
Ndio.
Unaikumbuka RTD Cup? Unajua Said Mrisho Ziko jina la kwanza alipewa kwenye mechi gani? Finali ya RTD Cup hapa Dar es Salaam. Charles ile akamwita Ziko wa Kilosa. Umelihesabu? Mmehesabu Jengo Cup?
Halipo hiyo.
Maana mkizungumzia mabonanza Yanga wana milioni, yeye mnahesabu mtani jembe. Haya, twende kwenye fact nyingine.
Ehe.
Unawezaje kusema Simba kachukua ubingwa mara sita, si mpaka nimelitaja hilo jina astaghfirullah alazim, mara sita wakati na Yanga kachukua mara tano, wakati ubingwa wa muungano Simba nani Kolo Simba wao kachukua mara 10, Yanga zaidi mara 13.
Aji.
Hizo statistics, ngoja nikwambie.
Uko sawa, ngoja ngoja.
Hizo namaliza, subiri maestro. Mmesoma data zenu na kupeni facts.
Yeah, ndio.
Tanzania, ubingwa Tanzania tumeanza kuchukua 1968. Hesabu mpaka leo ngapi? 27.
27 hizi.
Haya, ondoa walipoacha ligi ya muungano zilikuwa ngapi? Almost 13. Unaweka 5. Hizo namba sie tulizitengeneza wenyewe. Yaani graphic niliyotengeneza mwenyewe
Tuko sawa.
Ngoja.
leo je kunipiga mimi? Ukihesabu makombe ya jumla pamoja na mabonanza, achana hiyo muungano. Mabonanza tu au ukihesabu bado Yanga wako juu.
Kuna
Nimekutajia hapa RTD Cup, Jengo Cup, ACC Cup.
Ambayo hapa haya.
Hayapo wanaweka hiyo nimeitengeneza mwenyewe wakati kuondoa.
Okay.
umeniita mimi.
Nimekuita nimekukumbusha wewe ACC mtoto wa Arusha, lazima utalikumbuka.
Umeniita. Kuna lugha ambayo ulikuwa ukitumia kuhusiana na hili kombe. Was it fake? Hujamjibu, was it fake? Ilikuwa ni fake?
Amejibu, alikuwa inawezekana akawa amelewa.
Alikuwa nani amepiga, alikuwa amelewa.
Na hapa no, mimi na kumbukumbu zangu hujawahi kuiomelewa hapa, kwa sababu kama kuna vitu ambavyo unavipiga nani marufuku ni mtindi kwako.
Kweli kweli mimi mtindi na nini vitu tofauti.
Unapiga ni tofauti. Ni kweli, sawa, na unapiga marufuku. Kwa hiyo mimi siamini kama ulikuwa umelewa.
Ngoja kwa majibu lake liko hivi. Ngoja nikwambie, subiri maestro nakujibu, si ni hivi.
Was it fake? Yeah.
Unajua moja ya kazi kubwa ambayo niliifanya labda ni kuonyesha ukubwa feki. Hiyo dhambi niliitendea vibaya sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niko tayari kwenda kuhukumiwa hata gerezani kwamba nilifanya ulaghai wa kufiksi ukubwa ambao haupo.
Kwamba ulikuwa okay. Ili kuna jambo ambalo nataka tulimalize hapa moja tu.
Yaani kwa hiyo dhambi na kiri kwamba nilikosea, lakini fact, nani anabisha Yanga ina mapataji mengi kwa klabu yote.
Naomba yeah, sawa, nakubaliana. Na ngoja mimi hadi sawa.
That's the fact. Achana porojo za nyuma, turudi kwenye mechi ya Rivers.
Okay, ngoja.
She, ngoja nini wewe maestro, wewe namna gani bwana?
Haji. Naomba tumalizie hapo.
Umemuita
Kwenye issue
Kisha maliza shughuli, nilimwita kwa ajili ya ACC tu.
ya fact umemaliza. Wala mimi si tupate hata shida. Sisi tunakusikiliza na unatakiwa kutusikiliza sisi. Umenifahamu vizuri? Moja kati ya vitu ambavyo tunataka kujua ni kitu kimoja tu, kwamba you say it was fake.
Na ndio maana nimeomba radhi.
Ngoja basi kwanza, ngoja.
Nilifix Tanzania na dunia nihukumiwe.
So, haya, usimba wako, wewe usimba wako ulikuwa ni fake.
Na nazungumzia fact. Mimi siku zote mimi sijai kuwa Simba, mimi nilikuwa Yanga. Udade.
sawa.
Nadhani hapo shughuli imeisha.
Amemaliza vizuri.
Yaani hiyo limeisha.
Ya, tutarudi
Yaani sasa hivi ukimuuliza chochote kuhusiana na Simba, mzee wangu hatojibu.
Sitajibu.
Hatojibu. Kwa hiyo yaani hapo turudi na vitu vingine.
Sitaki kwa sababu kwanza najisikia dhambi, yani naona kama vile
kama umewakosea sana wananchi.
Aje. Aje, hebu tumpumzishe kidogo.
yani mwako.